Amen. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Mkumbuke Yesu alisema tuombe siku yake ya kurudi isiwe siku ya baridi. Unaona vile tumejikuja? Tuwe flexible katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia kuwa katika nyumba ya Bwana this morning. Are you enjoying yourselves? Ya, ni afadhali kuburudika ndani ya Yesu. Wacha niombe niweze kuleta neno la asubuhi ya leo na Bwana atatubariki. Baba, ni asanti kwa sababu ya kutupatia wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya kutuleta tena in your very presence this early morning service. Ninaomba ya kwamba ninapozungumza mausia yako uongee na sisi, tufundishe njia zako, tuelimike na tuwe mashujaa wa imani katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Naomba tu kwa heshima uketi. Bwana akubariki. So ni furaha yangu kuwaona kila mmoja wenyu na ninashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia a wonderful week na tena kutuleta katika uwepo wake. Si kawaida, ningependa kusema si kawaida kabisa. Amen. Kuwa mbele za Bwana, kuwa hai, kuwa tuko hapa it's not a kawaida thing. Ningependa kujibu swali this morning, maana kuna maswali mengi tunakuwaga nayo, na one of the questions huwa inatusumbua ni hii ambayo ningependa kujibu. How do I know? Nitajuaje kama Mungu amenichagua? Nitajuaje kama mimi ni wa ufalme wa Mungu? Nitajuaje kama mimi nitafika? Those are questions ambazo kila mmoja wetu tukiwa wahubiri, tukiwa washirika huwa tunajiuliza. Ijapokuwa uko na imani ndani ya Mungu na unajua umeokoka, sometimes that question comes to you. Nitajuaje Mungu amenichagua? Nitajuaje mimi ni wa ufalme wa Mungu? Nitajuaje mimi nitafika katika ule mji tumeahidiwa na Mungu unaitwa heaven? And so ningependa tuende katika kitabu cha First Peter chapter number 1. Na watu walikuwa wanasema Peter hajasoma, ukisoma habari ya Apostle Peter, lakini maandishi yake ni mazito. Bwana asifiwe. Maandishi ya Peter ni mazito. Sijui kama ni yeye aliandika na mkono yake ama alitumia waandishi, but the gospel ama the letters of Peter ziko na nyama nyingi sana, ziko na a lot of meat. I think one of the reasons is because alikuwa very close with Jesus, alijua Yesu na tena akawa mhubiri wa kwanza wa kanisa la Jerusalem. So this man Peter, Apostle Peter ameandika mambo mazito sana ya kutusaidia katika imani. Na mstari wa kwanza inasema Peter an apostle, this is his introduction. Introduction yake, an apostle of Jesus Christ. Mtume wa Kristo Yesu. Mimi nafundisha theology na kuna watu wengi maybe wananisikiliza sasa kwa Gospel Voice ambao labda wako na imani ingine kuhusu Peter. Wanasema ni bishop wa kwanza wa kule Rome na mambo mengine ambayo imezungumzwa kuhusu Peter. Inasemekana hata makanisa mengine iliyo kule Roma walichimba kaburi ya Peter wakachukua mifupa yake wakaweka kwenye foundations za those cathedrals, ati kwa sababu Yesu alisema nitajenga kanisa langu juu ya mwamba, na akasema wewe ni Peter, nitajenga kanisa langu juu yako. Sasa wakachukua mifupa yake, lakini Peter anasema I am an apostle of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hajiiti hiyo majina yote huwa anaitwa na watu. Anasema mimi ni mtume wa Kristo Yesu. Na hiyo inamaanisha ya kwamba he is a humble man, very humble man, mtu ambaye ni wa kawaida. Na anasema anaandikia watu ambao wametawanyika, pilgrims, the dispersion in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia and Bithynia. Anasema anaandikia watu waliotawanyika, watu ambao ni wapita njia. Hiyo jina inamaanisha wapita njia. Na I think we can identify with that ya kwamba number one, sisi ni wapita njia.
Bwana asifiwe. We will not be permanent here. Na haijalishi, nilisikia mtu mwingine akisema ati wahubiri wanauzia watu uoga. Ningehubiria mtu kama huyo ati tunahubiria watu uoga na kila mtu atakufa. Hata yeye akisema ati sijui wahubiri wanahubiria watu uoga, watu wanawafundisha vitu za ujinga. Hakuna kitu ya ujinga tunafundisha. Tunafundisha muji wa uzima, heaven, mahali ambapo ni real. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea habari ya vitu ambazo zinaguza watu spiritually. Kwa hivyo sisi ni wapita njia. Tumeona watu wakubwa wakipita, tumeona watu wadogo wakipita, tumeona watu mashuhuri wakipita. Very powerful politicians, very powerful leaders in this world. Tumewaona wakipita hii njia. Sasa akasema naandikia, of course alikuwa anaandikia Wayahudi waliokuwa wametawanyika mahali kwingi. Sasa ushike ya kwamba mimi na wewe ni wapita njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pilgrims ni kusema tuko kwenye safari. Ile Kikuyu inasema agendi nehetokeri. Yaani sasa huku si kwetu kabisa. So akasema ninawaandikia maana nyinyi kule mko, nyinyi ni wapita njia, that is not your own land. Na ningependa mjue hiyo ni theology kabisa, na hiyo ni fundisho la Biblia. Wana wa Israeli walitolewa Misri. Mungu aliwatoa Misri awaingize kwenye nchi yao inaitwa Canaan. Na sisi Mungu anatutoa kwenye hii ulimwengu anatuingiza mbinguni. Semeni amina. Sasa alituma Musa wakati huo, lakini saa hii ametuma Bwana Yesu aweze kutuokoa na aweze kutufikisha mbinguni. So akawaita wapita njia, na other versions zinasema scattered. There are people who are scattered. Scattered ni kusema hawako mahali pamoja. Ningependa mjue ya kwamba kanisa halikuwagi mahali pamoja. Kuna wengine mko sokoni, wengine katika maofisi, wengine mko katika mahali mmeajiriwa, wengine nyumbani. People are all over. Institutions of learning, wengine wako mashule, lakini kanisa iko kila mahali. Mahali popote unaishi kila siku, ujihesabu kama kanisa. Amen. Jihesabu kama mtu wa Mungu. Sasa akasema ninaandikia watu walio scattered all over. Wa scattered all over, all over every place. Wengine kwa maofisi, wengine kwa biashara, wengine different places. Huko ndio tuko. Lakini hata tukiwa huko, ukumbuke sisi ni wapita njia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ndio watu walikuwa wanaandikia. Sisi tunaweza kujiweka hapo, tuseme tunaandikiwa maana hapa si kwetu. Sasa mstari wa pili akasema, verse 2 akasema elect according to the foreknowledge. Sasa huu mstari ndio peke yake nitawafundisha mambo manne yaliyo hapa ndani, na anasema hivi ndivyo aliwaita, akawaita the elect. Elect ni kumaanisha watu waliochaguliwa na Mungu, watu ambao they are chosen of God. Na nini ningependa ujiguze kifua useme I am God's choice. Amini hivyo, jiguze hivyo useme I am God's choice. Yeah, kuna people's choice. Si mnajua wakati watu wanaenda kwa uchaguzi wanachagua watu. Tunagojea uchaguzi Kenya in another one year 2027. Na utakuwa unasikia I am the choice of the people. Ni watu wamenichagua. Kuna kuchaguliwa na watu na kuna kuchaguliwa na Mungu. Katika hii habari ya wokovu, Mungu anachagua mtu. Ana point, anasema huyu ndio ninataka na huyu ndio ninataka, na anaruka wengine. Naweza kuzungumza hivyo kwa muda mrefu. Ngai nĩ arũgaga andũ amwe, anaruka watu wengine, anachagua wale ambao wanawataka. Amen, amina. Kwa hivyo kujikuta hapa kanisani ukiwa umeokoka ni vizuri kujitia nguvu na kufurahia kuona ya kwamba wewe Mungu alikuchagua, akawacha watu wengine kwa familia yenu, akawacha watu wengine kwa kijiji, akawacha watu wengine. Na wale ambao hamujaokoka, asubuhi ya leo ni vizuri kuambia hivi, Mungu huwa anachagua watu na anawachagua in these levels ambazo tutaona katika ile verse ya verse 2. So you are God's choice. Amen. Na Mungu akikuchagua, vote yake imetosha.
Tumseme amina. Kura ya Mungu moja imefanya nini? Imetosha. Haijalishi ni watu wangapi wanaweza kuwa kinyume na wewe. Mungu akisema you are my choice, atapelekana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Upande, ushuke, uende tabarare, atatembea na wewe. Atakufuata. Amen. Atafuata wewe. So kura moja ya Mungu imetosha. Kuna institutions, watu wale wakubwa wanapeagwa vote na wanaambiwa sasa, tumechaguana, tumefanya hiyo election, na kile tunafanya ni kuangalia mkubwa anasema nini. Hata kama mlikuwa mmechagua mtu mwingine, vote ya mkubwa wanasema hiyo sasa ndiyo zote, hizi zingine zote hazina maana, maana vote moja ya mkubwa imetosha. Na hivyo ndivyo kunakuwa kwa Mungu. Akikuchagua, hiyo inaitwa election, anakusema wewe ndio chaguo langu. Hakuna mtu anaweza kumzuilia. Ukiangalia Mark chapter 3 and verse 13. Just hebu tuende hapo tu kwa haraka kabla nielezee. Inaitwa the doctrine of election. Inasema, then he appointed the 12 that they might be with him and that he might send them out to preach. But verse 13. Kwa nasema verse 13. And he went up on the mountain and called to him, akaita wale, those who himself wanted, and they came to him. Alipokuwa anachagua mitume, Bible inasema alichagua wale aliowataka. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kuna umati mkubwa, kuna watu wengine walikuweko. Dunia haikuwa na watu 12, lakini Yesu akachagua wale aliowataka. Hii dunia iko na billions of people, lakini wateule waliosimama vizuri katika Bwana si wengi, lakini Mungu amewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mujihesabu katika hiyo group ya mtu aliyechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Group hiyo ya ambao Mungu amesema this is my person, huyu ni mtu ambaye nimeweka kwa ofisi yangu, huyu ndio mtu ambaye nimesema ni mtoto wangu, my sons and my daughters, na akakupoint every time in your life. Hata ukikutwa na majaribu, hata ukutwe na vita, usiondoe mawazo yako ya kwamba Mungu tayari amekuchagua. Born again Christians lazima tuwe na hiyo hakikisho ya kwamba si mtu aliyetuchagua, si mtu aliyetuita, si mtu alikuambia okoka na ukaokoka by force. Ni Mungu alikuchagua akakuweka kwenye ufalme wake, akasema huyu ni mtoto wangu, huyu ninampenda. Bwana Yesu atukuzwe. Na hakuna kitu kitatutoa kwenye mikono ya Bwana. Paulo aliandika akasema hakuna kitu kitatuseparate. Hakuna jambo linaweza kuja hapa duniani. Hata mateso ile tunapitiaga ya muda kidogo haiwezi kutuondoa katika ile upendo ambao Mungu anatupenda nao. Praise God. John chapter 6 and verse number 70. Yesu aliongea vizuri akasema, have I not chosen you? You see? Have I not chosen you? Jesus answered them, did I not choose you? The 12. Wachana na hiyo ingine, that one of you is a devil. Alikuwa anaongelesha Judas. Lakini anasema si nyote niliwachagua. Bwana Yesu atukuzwe. Nyote si niliwachagua. Nikawa appoint. Nikasema you are mine. Lakini akasema one of you is a devil. Na sitaki kukaa kwa hiyo scripture tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaona mkiwa wateule wa Bwana na sio watu ambao unaenda upande wa shetani. Semeni amina. So I have chosen you. That word is very, very powerful, is very, very important. Inaitwa election. Anakuweka kwenye ofisi. Ni kama vile imeandikwa kwenye Samueli wa kwanza 10 mstari wa 24. Let's look at these verses just to get kupata maandiko haya, maana hakuna kitu kingine tumeruhusiwa kuzungumza kama wahubiri. Tumeruhusiwa kuzungumza scriptures. Inasema hivi, and Samuel said to all the people, do you see him whom the Lord has chosen? Samueli anaambia Waisraeli waliposimama kule Mizpa, wote waliosimama wakitafuta mfalme, huu ni Sauli. Kaambia, angalieni yule mtu Mungu amechagua, that there is none like him among all the people. So all the people shouted and said, long live the king.
Sasa Mungu anamchagua, anamweka kwenye hiyo ofisi. I know kuna kuwa na debate ya kwamba Saulo si Mungu alimchagua, David ndiye alichaguliwa na Mungu, lakini wacha nikwambie, Sauli alichaguliwa na Mungu katikati ya watu. Semeni amina. He was God's choice. Lakini hata wewe ni God's choice. Inua mkono wako sema I am God's choice. Lakini ukiwa choice ya Mungu ina depend na ile direction utakayochukua. I'll show you in a short while. Watu wanachaguliwa na Mungu, Mungu anafanya hiyo kazi, lakini anawaachia decision ya the path that they are going to take. Sasa hivyo ndivyo ilifanyika kwa Saul. Alimchagua, akamweka kwenye hiyo ofisi, na alitamani atende mema, alitamani atembee katika njia za Mungu ama njia zake na afaulu, lakini yeye akageuka. Na ni vizuri kuelewa, anasema in that chapter, 1 Peter chapter 2 verse 2, ya kwamba to the elect, elect according to the foreknowledge. So jambo la kwanza ningependa tupate that you are God's choice, na Mungu alikuchagua according to his foreknowledge. Foreknowledge, God's foreknowledge ni kumaanisha alikujua kabla ya wakati. Aliambia Jeremiah, kabla hujaumbwa katika tumbo ya mama yako nilikujua. Mungu hatujuagi wakati tunazaliwa. Unajua ile date unasema ndio your birthday, Mungu alikuchagua mapema kuliko hivyo. Bible inasema alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Amen. Jina lako alilijua, alijua address yako, alijua utazaliwa wapi. Hiyo foreknowledge ya Mungu sisi hatuna, kujua vitu in advance. God knows 50 years to come what will happen. Mungu alijua COVID itakuja. Hakuna kitu inashika Mungu by surprise. Inaitwa foreknowledge. Anajua miaka 30 kitu gani kitafanyika. Anajua ni wangapi ambao watakuwa. That knowledge is so powerful about God. Na kwa hivyo tunapofikiria habari ya Mungu, tusimweke kwenye box yetu na mawazo yetu madogo na uwezo wetu mdogo wa kufikiria. Ni Mungu ambaye huwa anaona mbali, anaona vitu in advance. Bwana Yesu atukuzwe. So wakati Mungu alikuchagua, alikuchagua in advance kule mbele. Alijua wewe utaexist. Alikuchagua na akajua ya kwamba wewe utaokoka. Wacha niweke in very simple terms. Alijua utaokoka. Na tena kuna watu aliyeumba alijua hawa hawawezi. Unajua ni vizuri tuelezane vizuri. God is not a hater, lakini ako na knowledge ya watu. Ako na knowledge ya watu sana. Alijua akichagua Judas. Tumesoma John 6:70. Alijua akichagua Judas ya kwamba anamuweka hapo na ako na kazi. Mimi when I read some verses zinaniwekaga uoga, sijui kama wewe unakuwaga na uoga kama hiyo. Anamuweka hapo lakini anajua hii ni kuni ya hell. Hii aendelee tu kuokota sadaka, aendelee kuwa na mimi hapa katikati ya wale 12, but this one is not a heavenly material. Hiyo ni very sad. Ukae kanisani na wewe si heavenly material. Uibe na sisi, uingie ibada, usifu, uombe, yaani ukae kama kondoo, lakini wewe si kondoo. Kuna watu Mungu anachagua, na mimi naongea on the positive side, anatuchagua tunakuwa his choice, na alijua hivyo kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Amen. Sasa hii ni knowledge nataka tuwe nayo, kwa sababu wakati mwingine tunafikiria siku ile uliokoka, ile siku uliokoka ukasema Bwana Yesu ingia ndani yangu, unafikiria alikujua. Siku ile ulizaliwa unafikiria hiyo ndio Mungu alikujua. Mungu alijua uta exist, alijua utaishi. Kuna watu wengine hawajazaliwa na Mungu anajua watazaliwa na watakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inaitwa the foreknowledge of God. Foresight. Anaona kule mbele. So you can paraphrase that foresight. Ako na maono ya mbali. Haonagi jana peke yake, Anaonaga mpaka miaka nyingi inayokuja. Hatuna hiyo uwezo, definitely hatuna. Sisi tunajua day after day. Kesho ni kuhope. I'm hoping tomorrow I'll be there. Inaitwa tumaini. Niko na tumaini ya kesho. Niko na tumaini ya miaka nyingi inayokuja. Lakini sijui kwa kweli kile kitafanyika, lakini Mungu anajua. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa mfano, the foreknowledge of God, Acts chapter 2 verse 23. How do we become the elect of God? How do I know that I am his? Tutafanyikaje wateule wa Bwana? One, tunafanyikaga by his foreknowledge. 23 nasema, him being delivered by the determined purposes and foreknowledge of God, you have taken by lawless hands, have crucified and put to death. Angalia hii message ya mtume akizungumzia Wayahudi walioua Yesu. Hakusema mlikuwa na power. Alisema Mungu alijua tangu mwanzo ya kwamba Yesu atazaliwa duniani na atasulubishwa na watu wabaya ili awe mwokozi wa ulimwengu. So that day ambao Yesu alizaliwa, Mungu alijua. That day ambao Yesu alisulubishwa, Mungu alijua. Alikuwa na hiyo foreknowledge. Hakuna kitu inakuwa chances. Kwetu wakati mwingine vitu ni chances, bahati, matukio, events. Events. Na kuna vitu zinakujaga zinatustua, tunasema hiyo hatukujua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hatukutarajia. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. He holds the whole world in his hands. Dunia mzima iko kwenye mikono yake hivi. Na hakuna kitu kinaweza fanyika bila yeye kujua. Hata hii ni kifo cha Yesu. Hii ni example. Alijua Yesu atazaliwa, alijua Yesu atasulubishwa na akina nani. Hakuna kitu ilimshika by surprise. Angalia Romans chapter 8 and verse 29. Romans chapter 8 and verse 29, the Bible says, for whom he knew. You see, kuna watu he foreknew. Aliwajua kabla ya wakati. That is the word that we are using this morning. He also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many believers. So Mungu ako na foreknowledge. Anajuaga kabla ya wakati mambo itokee. Nami naomba hivi tushikane na Mungu katika hiyo jambo na ufurahie. Furahia ya kwamba Mungu alikujua na Mungu akakuweka kwenye ufalme wake. Hakusurutishwa na mtu, aliamua kukuchagua. Bwana Yesu atukuzwe. Akaamua, this man, this woman, ninamchagua na ninamuweka kwenye mpango wa ufalme wangu. He knew you before time. Hiyo ni jambo la kufanya ushukuru Mungu. Amen. Wakati nasoma mambo mengine kuhusu Mungu, I just tell him thank you. Because I can be ningekuwa mlevi, ningekuwa addict. Yeah. Ungekuwa kitu chochote, ungekuwa kahaba. Yeah, ungekuwa mwizi. Lakini Mungu akakuchagua kwenye ufalme wake. Somebody say thank you Jesus. Wewe unashukuru Mungu kwa mambo kama hayo ya kwamba you are here. You are here, you are in church, you are born again, your name is in heaven. Mungu alikujua na akakupreserve, akakuweka hivyo. And then in that verse 2 inasema he foreknew elect according to the foreknowledge of God the Father. Now in this scripture the Father is mentioned, the Spirit is mentioned, and Jesus himself is mentioned. Inasema in sanctification of the Spirit. Number 2. So the key word there is foreknowledge. Number 2, sanctification. Utakaso. Mungu akishakujua na akuweke kwenye ufalme wake. The other thing that follows ni kitu kinaitwa utakaso. Kuchaguliwa, many are called but few are chosen. Watu wanaweza kuitwa wengi, lakini ili uwe the choice of God, Na alikujua tangu mwanzo. By the way, ni vizuri mjue ya kwamba hakuna mtu ako duniani by chance. Wanadamu wote waliookoka na wasiookoka wako na kitu kimoja kinaitwa grace, ambayo inaitwa common grace. Semeni amina. Common grace ni ya kila mtu. Inapewa wanyama, inapewa wachawi, inapewa vitu zote. Mungu alijua zita exist. Semeni amina. Lakini sisi kuna kitu inaitwa special grace. Mungu anakupatia that special grace ili ufanyike his choice na kuwa na ile neema specially. Kuna ile neema ya kawaida ya watu wote. Mimi hata nikiona mtu analinga duniani, anasema ako na hii, anasimamia hii, ako na hii, anasema majina yake na malingo, najua tu Mungu anamjua tu. Semeni amina. Lakini labda kuna kitu hana inaitwa neema ambayo ni special. Ile inafanya Mungu achague mtu na andike jina lake kwenye kitabu cha uzima. Jambo la pili, mtu yoyote aliyechaguliwa na Mungu lazima atakase maisha yake. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuishi maisha ya utakaso. Mtajuaje mimi ni wa Mungu? Kuna watu wasema, oh, thank you. Thank you Bishop, leo at least najua mimi ni wa Mungu. Mungu alinijua tangu mwanzo. The other thing ni wewe uishi maisha ya utakaso. Bible inasema in sanctification of the Spirit. Usaidiwe na Roho Mtakatifu kuishi maisha ya kujitakasa. Haleluya. You see, kuchaguliwa na Mungu si haitoshi. Sauli alichaguliwa. Listen. Judas was among the disciples. Watu wengi waliwekwa kwenye kundi la watu ambao wanaamini. Kuna wale watu walio katika kanisa la third letter of John wanaitwa Demetrius, Diotrephes. They were there, there were elders in those churches. Walikuwa viongozi kwa hiyo kanisa. Mmoja anazuilia watu wa Mungu kuokoka, mwingine anapinga kanisa na anapinga uongozi. Wako ndani. Unaweza kuwa ndani, lakini kile kitafanya ujue wewe ni wa Mungu kweli ni maisha ya utakaso. Asubuhi ya leo hata usiposema amen, mimi wakati mwingine sitaki kusikia amen. Nataka tu mtu ashike hii dawa. Semeni amina. Ushike tu hii dawa. Na watu wangesema mimi najua, usinijudge. Hata usiseme nini, hey, mimi najua Mungu ananijua. Anakujuaje? Kila miti lazima ijulikane kwa matunda yake. Na mazao yako lazima ionekane kwenye hii dunia. Mazao ambayo inalingana na toba. Amen. So we are God's elect, yes, by foreknowledge, Mungu alitujua. And also number two, by the sanctification of the Spirit. Unakuwa mtu ambaye unatakaswa kila wakati kwa kupewa Roho Mtakatifu. Maybe nitachukua dakika kidogo kuelezea hiyo, just for letting you know that, ama kufanya ujue ya kwamba kujulikana na Mungu haitoshi. Hebu niwaulize, Mungu anajua shetani? Kanitha wa rũcinĩ, Mungu anajua shetani? Anajua devil worshippers na satanist? Si anawajua? Yes, anajua hizi vitu zote. Ako na foreknowledge. Lakini hawa watu hawajapatiwa special grace. Na tena hawajitakasi. Bible inasema mtu yoyote akijitakasa anaweza kuwa chombo cha kuheshimiwa. Utakaso ndio kitu cha muhimu sana. If a man sanctifies themselves, cleanses themselves, huyo mtu anaweza kutumika. Mtu yoyote. Now, tunapozungumza habari ya sanctification of the Spirit, iko na maana mbili. Number one, hakuna mtu anaokoka without the Spirit of God. You are born of the Spirit. Wakati Nicodemus alienda kwa Yesu usiku, Yesu alimwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Akamuuliza, nitazaliwa mara ya pili namna gani? How can I go back to my mother's womb nizaliwe? Yesu akamwambia lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Bwana Yesu atukuzwe. Yuko katika John chapter 3, lazima uzaliwe kwa Roho na kwa maji. You see? Very, very important. Hakuna mtu anaweza kuja kwa Mungu bila Roho wa Mungu kumvutia.
The Holy Spirit lazima aongee na watu. That's why huwa tunaomba nguvu za Bwana zitembee kila mahali. Roho wa Bwana atawale kila mahali. Mambo ya Mungu na ya ufalme wa Mungu haiwezekani without the Spirit. Hata kujitakasa huwezi kujitakasa na mwili. Kuna watu wazuri sana, watu wazuri, good people, lakini kwa sababu hawana Roho wa Bwana na wanakataa Roho wa Mungu, maisha yao inakuwa giza na wanashindwa na kutembea katika njia za Bwana. So born of the Spirit. Na Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kutakasa maisha yetu. If you look at 2 Thessalonians chapter 2 and verse 13. 2 Thessalonians chapter 2, hiyo tushawekewa John 3:5, nimemention tu nikipita. Chapter 2 and verse 13 nasema, but we are bound to give thanks to God always for you, brethren, beloved by the Lord. See, very powerful words. Brethren ni watu, ni wadugu ambao wamependeka na Bwana, beloved by the Lord. Wewe unajihesabu wakati unashukuru Mungu namwambia, I know you love me, unanipenda sana, unanipenda. Na niwe gakwira Ngai ni akwendete na kumenya ũguo, he loves you, he cares for you, because God from the beginning chose you for salvation. Kutoka mwanzo, ndio hiyo tumesema for knowledge. Mungu alikuchagua kwa sababu ya kuokoka. Akasema nimechagua huyu aokoke. And how do I know that I am born again? Through sanctification by the Spirit and belief in the truth. Mahali popote utaona Mungu amekuchagua kwa wokovu, lazima afuatanishe na kitu kinaitwa utakaso. Ũngĩenda kũmenya wewe mũcagũre nĩ Ngai, ũrore kana nĩ wĩtheragia. Uangalie kama huwa unajitakasa. Kama haujitakasi, kama hauishi maisha ya utakaso, then you are lying to yourself. Maana watu wote duniani si wa shetani, ni wa Mungu. Andũ othe nĩ a Ngai. Na Mungu anajua wana exist. Lakini tofauti ya kuexist na kujulikana na Mungu ni maisha ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapa katika Thessalonians inasema and believing the truth, na kujua the gospel. I'll come back to that later. Asifiwe Bwana Yesu. Ezekiel 36 and verse 27. Sanctification of the Spirit. Biblia inasema katika Ezekieli 36 mstari wa 27, I will put my spirit within you. Nitaweka roho wangu ndani yako. Nataka muone the importance. Na huyu Roho Mtakatifu, he will cause you to walk in my statutes. Hauwezi kutembea katika njia za Bwana bila deposit inaitwa Roho Mtakatifu. Ati Mungu ataweka Roho Mtakatifu ndani yako na Roho atakufanya. The word causing ni kusema ata influence maisha yako to walk in the statutes, my statutes, and you will keep my judgments and do them. Watu wengi wanajaribu na mechanics zao kuwa watu wazuri na njia zao na nguvu zao, lakini you need the power of the Holy Spirit. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu akusaidie. Biblia inasema atakufanya utembee katika shauri la Bwana, sheria za Bwana. Atakufanya ujue hukumu za Mungu na hata kutenda mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu kutakasika lazima Roho Mtakatifu ahusike. Kujulikana, unajulikana na Mungu. Kuchaguliwa, unachaguliwa na Mungu. Mungu hana chuki na mtu yeyote. Lakini yeyote aitaye jina la Bwana lazima aondokee uovu. Na kuondokea uovu lazima usaidiwe na Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unaona deposit ile Mungu anaweka ndani yetu. Roho ndio anatuambiaga usiongee hivyo, usitendee hivyo, usiongee hivyo, usiende hiyo njia, usitende hiyo, anakuzungumzia. What does it mean, the sanctification of the Spirit? Roho Mtakatifu ndio huwa ana renew our mind. Number one, the Holy Spirit renews our mind. Romans 8 verse 13. Anafanya mawazo yako yanakuwa mapya. Unaondolewa mawazo ya kale. Mtu wa zamani anaondoka, unawekwa mtu wa sasa. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Sasa unapewa mawazo mapya. Ukiishi kwa mwili, Bible inasema utakufa. Lakini ukiishi kwa Roho Mtakatifu utaishi. So the Holy Spirit, the Spirit of sanctification, ndiye anaitwa Roho wa utakaso. Roho ambaye anasaidia watu kujitakasa, ana renew our minds. Amen. Sasa unaanza kuona mambo ya zamani iliyokufa ndani yako, haurudii. Hatusaidiwi na nyama na mwili, tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazaa mazao. Hiyo tunajua produces the fruit in us, the fruit of the Spirit. Iko Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Ndio ana produce. Bwana Yesu atukuzwe. The fruit of the Spirit is produced in us. Inaenda kinyume na matendo ya mwili or the fruit of the flesh. Inapigana. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, anatoa hii tunda. Anatoa upendo, furaha, amani, long suffering, all the nine of them. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiwa unatembea kwa mwili na Roho hayuko ndani yako, unaishi kwa matendo ya mwili. Iko verse 19. Imeandikwa verse 19. These two scriptures in Galatians chapter 5, kila Mkristo lazima awe anazicompare. Najaribu na compare zote mbili. The works of the flesh for the flesh, last verse 19. Ina roho wa mwili na Roho Mtakatifu. Kimwili na kiroho hazipelekani. The works of the flesh are evident. Ziko wazi kabisa na zinaandikwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Sasa ukitaka kujua umetakasika, unaangalia the fruit. Ukiona unaegemea sana hii ya mwili, verse 19, unasema Roho wa Bwana nisaidie, unarudi 22. Am I communicating? Produces the Spirit of God produces the fruit against the works of the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kujua umeokoka? Unatembea na Mungu? Wewe ni umeteuliwa na Bwana. Angalia kana kwamba maisha yako unaitakasa. Unaegemea pande gani? Mawazo yako ni ya kimwili ama ni ya kiroho? Mazao unaozaa ni mazao ya aina gani? Ni mazao ya mwili ama ni tunda ya Roho Mtakatifu? Sasa hao unaangalia utakaso. Na ukiona sana sana unaegemea upande wa mwili, unajiuliza maswali mengi. Tondu Roho Mutheru oka, Roho akija ndani ya mtu anamsaidia kutenda mapenzi ya Bwana. Tumesoma hivyo katika Ezekiel 36. Hakusaidii kutenda matendo ya kimwili, anakusaidia kutenda matendo ya roho na mambo ya Mungu. Na usijicomfort hapa ukisema mimi ni mwanadamu. Unajua kuna watu wengine wanaongeaga hivyo, mimi niende modo. Mimi ni mtu kabisa. Yeah, tunajua wewe ni mtu lakini unahitaji Roho. Roho akusaidie kufanya kama vile Mungu anavyotaka. Somebody say amen. Are you following me? So you are chosen by God, you must sanctify yourself. Roho Mtakatifu akusaidie kuishi maisha ya utakaso. Pigana sana na matendo ya mwili. Pigana hiyo vita. Usikubali kuingia kwenye box ya mwili. Mwili ni temporal. Sisi ni wapita njia. Mkumbuke alivyopita anasema, sisi hatuna mahali pa kukaa milele na milele hapa. Tuna nyumba yetu ambao Mungu ametujengea ya milele. Kwa hivyo lazima tukae ni kama watu ambao wanapita. Now let's go back to our text ili at least niseme jambo lingine moja kwa haraka. Inasema hivi. So number one, for knowledge of God. Jambo la pili, sanctification. Gwĩtheria. Ukae ukijitakasa. Na tumesema hauwezi kujitakasa bila usaidiwe na Roho Mtakatifu. Na ukisaidiwa na Roho Mtakatifu unaangalia Roho anataka nitembee kwa njia gani. Imeandikwa pale ya kwamba for obedience. Number 3, obedience. Hautasema wewe ni wa Mungu Mungu amenichagua. Lazima utakase maisha yako. Number 3, uishi maisha ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Obedience, the life of obedience. Kutii Mungu, kutii sheria zake, kutii covenant yake. Ũngĩenda kũmenya wĩ wa Ngai, mtu anajipimaga na obedience. Usijipime na tongues, usijipime na watu kukuambia ati wewe uko sawa. Jipime kama huwa unatii the simplest things of the kingdom. Mambo yale rahisi sana ya ufalme wa Mungu. For the obedience. Praise God. Obedience of Christ, of course, ni kutii Kristo. Na tunapozungumza habari ya kutii Kristo, tunaanza na the basics. You shall know the truth and the truth will set you free. Hizo ni mambo zile za basic, za kawaida. Tukiongea habari ya obedience, hatutii kila kitu, tunatii Kristo mwenyewe na neno lake, na tunatii the gospel, Injili. Bwana Yesu asifiwe. It is very important for us kushika hii kwa sababu wakati tunazungumza habari ya kujulikana na Mungu, watu wengi na kupenda Mungu, many people maybe kwa sababu ya kukosa knowledge, hatufikiria kwamba Mungu anataka tutii. Utiifu wa mambo ya kawaida. Na unajua Mungu aliongea wakati wa Samueli akasema obedience is better than sacrifice. Watu wengine wanakimbia kufanya dhabihu. Dhabihu. Na watu wengine wanafanya dhabihu sana, wanapenda kutoa dhabihu na sacrifices. Lakini kutii anakuta ya kwamba hawezi kutii. They want to give sacrifices. They want to without knowledge. Kama unajulikana na Mungu na kama wewe ni wa ufalme, tunajuaga watu wa ufalme kwa kutii sheria za Bwana. Niulizie jirani, umevunja ngapi? Muulize asubuhi, wiki hii umevunja ngapi? Unajua kuna watu kila hata akiwekewa sheria gani ya Mungu anaivuja tu, alafu anasema msini judge. Nimesikia watu wakiongea hiyo neno sana. Jameni, msini judge. Tukose kukujudge na Mungu ameweka sheria zake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ametuonyesha njia ya kufuata, alafu wewe unafuata ingine, utasaidikaje? Number one, the area of obedience is obedience of the gospel, the good news. The good news ndio tunastahili tupatie nafasi ya kwanza. Romans chapter 10 and verse 9. We usipotii habari njema, wacha kwanza kutii ati kusema wewe natii baba na mama, natii wakubwa wangu, hiyo yote tunafanya. Watu wengi wanaweza kufanya hivyo. Lakini Romans 10 verse 9, obedience ianze pale. Ni hũthũ mũno, ni rahisi. Romans 10 verse 9 is easy. This is what the Bible says in Romans 10 verse 9. That if you confess with your mouth, this is obedience of the gospel. Unajua kuna watu wataka kutii Bwana, atii pastor, atii mwalimu wa shule, atii nyumbani, lakini hii hajatii. It is not possible. It is not possible. Unaanza na the simplest. Ile Mungu ni demand ya Mungu. If you confess with your mouth, hii ndio the gospel. Jesus, the Lord Jesus, and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. Amen. Utiifu wa kwanza wa mtu ambaye anajulikana na Mungu ni kukubali wokovu. Utii, useme Yesu alikuja hapa duniani kuokoa wenye dhambi na mimi ni mwenye dhambi. Inakaa rahisi, lakini how many times tumeconfess Kristo na tumemconfess alafu tukaangalia njia zingine? Na hiyo neno kuconfess, confessing with your mouth, si kusema tu. Nimesema, rudia nyuma yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ingia ndani, ingia ndani. Hiyo kusema haitoshi, ni kuendelea kuonyeshana katika maisha yako ya kwamba wewe unamjua Yesu, ako katika moyo wako. Amen. Every day of your life, it is a continuous thing.
Bwana Yesu ingia. Niandika jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Ukirudia hiyo, watu wengi wanafikiria wameokoka. Lakini kitu continuous, maisha ya utiifu. Usikane Kristo. Usimkane kwa matendo, usimkane kwa maneno, usimkane kwa mienendo yako. Watu wengi wanakana Kristo. They deny him every time, ijapokuwa walisema mara ya kwanza ya kwamba wameokoka. Obedience every day. Kila siku ni siku ya kutii Bwana Yesu. Haleluya. Utajuaje wewe ni wa Mungu? Kwa kutii. Na watu wengi wanakana Bwana, alafu wanaendelea na mambo mengine ile inaenda excess. Ukiona ile rebellion iko duniani saa hii, watu wengi ni kwa sababu hawajaanza vizuri kwa kuokoka. If you are born again and you have the Spirit of God, you will not do, huwezi kuiba duka ya mtu, huwezi kutupia mtu mawe. Simuseme amina. Hauwezi kuua. You can't. You can't. If Jesus is in you, Yesu akiwa ndani yako. Mimi naona ni kama direction ile dunia inachukua sasa ya rebellion na watu kutotii inaenda katika level ingine, because watu sasa wameondoka kwenye lengo ambalo ni Kristo. Yesu thĩinĩ waku, Yesu akiwa ndani yako, kuna vitu atakwambia this one don't, this one do not. Hii barabara usishike, hii usiongee, usiseme haya. Haleluya. Na ninaona population kubwa ya watu wamekataa, wamekana Kristo. Kristo si kusema tu na mdomo, hata si kushiriki meza ya Bwana. Ni kuishi maisha ambayo Kristo akija atakwambia well done, umefanya vizuri. Unajiuliza, Kristo angekuwa hapa, hiyo ndio utiifu, angefanya nini? Angeongea aje? Angetenda nini? Ukibehave hivyo, una realize ya kwamba you are just next to him or he's in your life. Praise God. Obedience of Christ. Kutii. Na ndiposa watu wale walikuwa na Mungu katika maisha yao waliendelea kupewa matests kubwa. Walipewa test za kutii. Most of the people wanapeagwa tests. Ni mtihani? Mtihani wa kutii. Maybe hautapewa kama Abraham. Abraham alipewa mtihani wa kutii. Mungu akamwambia toka kwenyu. Tunasema wewe ni best yangu. You are my friend. Toka kwenyu. Enda uanze kutembea mpaka ile nchi nitakao kuonyesha. Na akaanza. Bible inasema alitii Mungu na Mungu akasema nimeona rafiki. Akampatia test ya pili, nipatie your only son Isaac, umutoe kama sadaka. Alikuwa anatii kila kitu ambacho Mungu alikuwa anamzungumzia. Kama haujajua Mungu na haujapatana na yeye, kutii inakuwa gumu sana. Hautatii mtu yoyote. Hautatii walimu shuleni, hautatii wazazi, hautatii pastor, hautatii wakubwa kazini. You will be just there. Utakuwa tu. Hautatii your husband or your wife. Hamutakaa vizuri. Kwa sababu haujaanza vizuri. Tuanze na kuokoka. Tutii na tusikane Kristo kwanza. Ukikana Kristo unaweza kana mtu mwingine yeyote. Haleluya. Nimesema kama hauna uoga wa Mungu, hauna uoga wa mtu mwingine yeyote. Hata hauna uoga wa polisi. Hata utauliza hata du. Niliona ka video kengine na ni msichana anaenda mbele ya polisi anamfanyia hivi. Nikasema sasa huyu ni rebellion ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiroho tu kimeingia, maana Kristo amewekwa kando. Watu wana deny Kristo kwa matendo yao na kwa menendo yao. I pray that we may be obedient. Semeni amina. Na kwanza tuanze kuobey Injili, kuokoka kwanza. Alafu hiyo kutii ingine yote itaingia. Haitakuwa gumu. Mundu angihonoka, hiyo ingine haikuwagi gumu, hata kulipa kajo. Simuseme amen. Haikuwagi gumu, lakini kama haujaokoka utapiga kona. Kuna kitu huwezi fanya. The people do things. Bwana Yesu asifiwe.
Si mnajua vile ninasema? Uhonoke nginya ukonaga onawe everything you are unafanya unajua ai ninatii Kristo. Nimeokoka. Sasa itakusaidia kwa kila kitu. Lakini tukianza kuambia watu tiini wazazi, tiini walimu, tiini polisi, tiini wakubwa, watatii namna gani? Na yule ambaye anasaidia watu kutii hayuko ndani yao. Wamemkana Kristo. Muda da kurora, am I obedient to the gospel? Do I love the Lord with all my heart? Napenda Bwana na moyo wangu wote. Ninamfuata. Inakaa simple, but hapo ndio foundation. Hapo ndio msingi. Bwana Yesu asifiwe. Go back to that text ili nimalize kwa sababu ya muda umeisha. Inasema in obedience, 1 Peter chapter 1 and verse 2. I want to go back there. Ule aliyepotea ule, 1 Peter chapter 1 and verse 2. For the obedience, alafu inamalizia and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Number 4. Inaongea habari ya the sprinkling of the blood. Mahali popote utaona kunyunyuziwa kwa damu, ujue ni purification, ni utakaso. Amen. Na hakuna kujitakasa. Mkumbuke sanctification is your part, ni part yako. Purification ni part ya Mungu, kupurify watu. Damu ya Yesu huwa inafanya kitu kinaitwa purification. Kwa mfano, mtu yoyote ambaye ameokoka hapa, spirit yako iko purified, ishanyunyuziwa hiyo damu ya Yesu. Amen. You may not see it, you may not touch it, but it is true. Ni watu wangapi mnakubali kuoshwa kwa damu ya Yesu? Na hii habari inazidi kusahaulika duniani. Kuna places zingine katika ulimwengu, when you speak about the blood of Jesus, watu wanasema tutaki kusikia, tunataka kusikia God. God, God, God. Damu ya Yesu inawekwa kando. The blood of Jesus is for purifying people. Romans 3 verse 25. The blood of Jesus justifies before God. Inafanya watu wawe haki mbele za Bwana. Damu ya Yesu inatakasa watu kutoka kwa dhambi. So nimesema it purifies. Romans 3:25. It justifies before God. Romans 5 verse 9. The blood of Jesus cleanses us from every sin. 1 John chapter 1 verse 7. Nawapatia tu hizo kwa sababu sitaenda hapo na sitarudi kwa hiyo verse tena. Bwana Yesu asifiwe. Very, very important. Damu ya Yesu ndio inatuadmit to heaven. It admits us to heaven. Na nitasoma Hebrews chapter 10 verse 19. Kama utakubalika mbinguni, utakubalika kwa damu. Mundu wothe ukaingira matu-inĩ ataingia huko, maana damu imesema tick. Therefore, brethren, having boldness to enter the holiest by the blood of who? Jesus. Kama utakuwa admitted heaven, it is by the power of the blood. In Revelation, Bible inasema walimshinda Shetani. Walishinda, wali overcome the devil by the blood, the blood of the Lamb. Hatuwezi kusahau kifo cha msalaba. Asifiwe Bwana Yesu. Hatuwezi sahau kile Yesu alifanya msalabani kwa ajili yetu. Watu wanaweza kuikataa, watu wanaweza kuipinga, inaweza kuwa haingii kwenye mawazo ya watu. Wakati tunaongea habari ya the blood of Jesus, watu haingii vizuri kwenye mawazo, lakini hatuwezi kuiacha. It is one of the pillars kubwa sana ya imani, damu ya utakaso, damu ya kunyunyiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilimwagika msalabani kwa ajili ya kila moja. So it admits believers or us to heaven. Utajuaje? Usisahau alama ya damu. Watu wengi huwa wanasahau alama ya damu. Siku hizi tunakumbuka anointing oil na nini ingine? Maji. Watu wanakumbuka vitu zingine, wanasahau the blood. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba ukijiombea usisahau Nguvu iliyo katika damu ya Yesu. Shetani hawezi karibia mtu akiwa na alama ya damu. Si mnakumbuka hivyo ndio ilifanyika kwenye Exodus. Mungu alisema mchinje kondoo, muweke kwenye milango. Adui malaika wa kifo alipokuwa anakuja. Hata siku hizi watu wakiomba, sioni kama wanatumia damu ya Yesu. Wengine wanatumia mafuta. Sema nimeshika chupa hii ya mafuta. Kwanza kuna nchi zingine wanafanya hivyo. Nashika chupa hii ya mafuta. Nakataza shetani kunifuata katika jina la Yesu. Mafuta haina uwezo kama damu. Na ni lazima uende kwa Mungu by faith. Semeni amina. Somebody say the blood of Jesus. Sema damu ya Yesu. Ya, unapoomba usiku unasema the blood of. Sasa watu wengine wanashika mafuta hivi. Anakemea shetani na mafuta. The blood. The power of the blood of Jesus. Asifiwe Bwana Yesu. Hizi ni vitu ambazo tunapokea by faith. Hivyo Bible inasema those four things God foreknew you. Alikujua akakuchagua. Uishi maisha ya utakaso. Uishi maisha ambayo ni ya kutii na ukumbuke wewe umeoshwa kwa damu. Asifiwe Bwana Yesu. Na hiyo damu iliyotolewa msalabani haikutolewa kwa urahisi. Haikutolewa kwa urahisi. God gave his only son. It was not easy. Romans chapter 8. Nimepitisha muda lakini somo ni ndefu. Mstari wa 20 wa 32. Romans 8 verse 32. Let's read this together. Tusome pamoja. He who did not spare his own son, but what did God do? Mungu alifanyaje? Delivered him up for us. Amen. Hakushikilia mtoto wake, alimtoa. Kudeliver ni kusema alimpeana. The rest of the verse ni kubalance. Inasema basi with him he can freely give us all things. Kama Mungu alitoa mwana wake, basi hakuna kitu ambacho hawezi kupa. Lakini ni kumtoa, alimtoa. Isaia anasema he crushed his son. Alivunja kichwa ya mtoto wake. Ni kumumemeda, yani ni kama kumponda ponda, kama awe vumbi, ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. So you know that you belong to God. You belong to the kingdom of God by understanding Mungu alikuchagua tangu misingi ya ulimwengu ilipowekwa. Uishi maisha ya utakaso mpendwa, maisha ya kutii, na ukumbuke damu ya Yesu ilimwagwa kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Then hapo utakuwa na hakikisho you belong to the kingdom. Ukisahau damu, kumbuke vitu zingine, ukumbuke wakubwa, ukumbuke sijui nini, usahau damu ya Yesu na nguvu iliyo ndani, then utakuwa doomed. Then Paul akamalizia hiyo verse kwa kusema grace and peace be multiplied. Hivyo ndivyo alisema kwenye verse 2 ya 1 Peter chapter 1 and verse 2. Inasema grace to you and peace be multiplied. Mupewe neema nyingi. Naomba mpewe neema nyingi. Si neema kidogo, neema nyingi na amani nyingi. Akasema peace, grace and peace be multiplied. Ziongezeke, zijumulishwe. Kama utasimama ndani ya Mungu is by grace, ni kwa neema. Kama utatoboa katika hii dunia, unafaa upewe amani ya Mungu. Semeni amina. Duniani hatuwezi kuwa na kutosheleka katika kila kitu. We just need the peace of God. Peace of God kwa kila kona. Kwa kuwa nahubiri Mande Kameme, nilitangaza nikasema naomba ya kwamba kuwe na amani katika nchi yetu. We just need peace. Na kitu kinaitwa neema. Neema ni kibali. Kibali kikubwa ya kuweza kusimama. Akasema peace, grace and peace be multiplied to you. Na mimi nawacha na hiyo neno, may grace and peace be multiplied to you in the name of Jesus. Ya kukusaidia ni amani ya kukusaidia kupitia mambo mazito, na neema ya kukubeba, kibali cha Bwana cha Kufanya ushike hayo mambo manne. In Jesus name. Baba, ni asanti kwa sababu ya muda ambao tumetumia asubuhi ya leo katika neno lako. Neno lako ni kweli na tunasimama neno kukiri ya kwamba umetubariki. Naombea kila mmoja walio hapa na walio nje ya kwamba neema itatutosha. Natangaza baraka juu ya kila mmoja wetu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi. Bwana ni mwaminifu. Amen. So waliokuwa katika online, Mungu awabariki sana na awatendee mema. Ni wakati wa kutoa sadaka zetu. Tumalize kwenye hii service, na kama uko na offering na uko online unaweza kuideposit kwa hiyo account unawekewa hapo, ama kutoa kwa mitandao kulingana vile ambavyo unaelekezwa katika jina la Yesu. Wale tulio hapa ndani, you can package your offering. Uchukue hiyo bahasha. Wale tunatoa fungu la 10, tuweze kulitoa kwa Bwana na Bwana atubariki. Kama una subscribe katika Gospel Voice, maybe YouTube ama CFF Murang'a YouTube ama Bishop George Kariuki, ukiguza hiyo kakengele ndio inaitwa kusubscribe. Utaona mahubiri ya the other service ambayo inakuja kuhubiri, na Mungu atakubariki na Bwana watendee mema. So you can go to that YouTube na ubarikiwe na Bwana. Please naomba ya kwamba tutoe sadaka. Wale mnatoa fungu la 10, kama tunatoa fungu la 10 tusimame hapa mbele. Wale mnatoa 10%. Wale mnatoa 10% tukuje huku mbele. Let's come forward. Kuja mbele. Come forward. Tunatoa fungu la 10 this morning. Coming week ni wiki ya revival. Kwa hivyo leo hatuna ibada ya jioni, tutakuwa nayo Sunday ijayo na Bwana atawabariki. Kila asubuhi tuna maombi na kila lunch hour tunakutana kama vile tulivyotangaziwa, na kila jioni tunakutana kwa revival meetings. Wacheni tujitayarishe kila mmoja wetu kukutana na Mungu kwa njia zote. Baba, ninaombea wapendwa waliosimama hapa kutoa fungu za 10 na kuzipokea na kutakasa maisha yao na hizi sadaka. Naomba ya kwamba zitakasike na watu wako wabarikiwe. Kazi ya mikono yao, biashara na chochote kinaitanishwa nasi kibarikiwe katika jina la Yesu. I release a special grace upon each and every one of us. Ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.